Acha ni afisa wa elimu na mawasiliano kwa umma mkoa wa Kodi Tegeta.
Kwenye vituo vyetu vya kuzalisha umeme Ubungo 1 na Ubungo 2 ili niweze kutembelea vituo hivi na kuona hali ya uzalishaji wa umeme katika vituo vyetu hivi viwili vya Ubungo 1 pamoja na Ubungo 2.
Leo tuko hapa Bunju na kama mnavyoona tuko na wenzetu wa bajaji. Nia ni kuhakikisha kwamba tunafanya mwendelezo wa ile kampeni yetu ya Tuwajibike.
Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati Daktari Doto Mashaka Biteko, nimefika hapa na nimeona hali ya uzalishaji ya umeme katika vituo hivi.
Na hii kampeni leo tumewashirikisha wadau wenzetu ambao ni wamiliki na madereva wa bajaji, tukitaka wanavyokuwa wanatembea wakifanya shughuli zao za kila siku.
Kwenye kituo chetu cha Ubungo 2 mashine ziko tatu na ni mbili ambazo zinafanya kazi.
Hii stika yetu ya Tuwajibike ambayo inawakumbusha jamii nzima ya Tanzania kudai risiti iwe inasomwa nyuma ya mabango ya nyuma ya bajaji zao.
Moja haifanyi kazi na ni mashine ambazo zina uwezo wa kuzalisha megawati 43 kila moja, na moja haifanyi kazi na ipo kwenye matengenezo.
Na mtu anaweza kujiuliza kwa nini tumetumia bajaji.
Na kwenye kituo chetu cha Ubungo 1 ambapo kuna mashine 12, sita ndo zinafanya kazi na sita nyingine zipo kwenye matengenezo.
Tumetumia bajaji kwa sababu bajaji wana uwezo wa kupenya sehemu ambazo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni ngumu kufika. Hivyo kwa kutumia bango hili, ina maana ujumbe wetu wa kuwahimiza Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba wanadai risiti utakuwa umefika na umeenda mpaka sehemu ambazo ni chochoroni ambazo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni ngumu kufika.
Kwa hali hii ya uzalishaji na kwa kuangalia kwamba tuna changamoto ya upatikanaji wa umeme nchini kwetu, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati nimewaelekeza TANESCO moja, kuhakikisha wana mpango madhubuti wa kufanya marekebisho kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu.
Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu waendesha bajaji wa eneo hili la Kinondoni, hususan upande huu wa mkoa wa Kodi Tegeta ulipo, kwa kukubali kushirikiana na sisi na kubali kufanya kazi hii ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Yale matengenezo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa muda mfupi, yafanyike kwa muda mfupi na yakamilike kwa wakati, kwa sababu azma yetu ni kuona Watanzania wanapata umeme wa uhakika.
Na kama tunavyojua, mkoa wa Kodi Tegeta una kata 7, na katika hizo kata kuna kata moja ambayo iko wilaya ya Ubungo na kata 6 ziko wilaya ya Kinondoni.
Yale ambayo yanachukua muda wawe na mpango madhubuti wa matengenezo ya muda wa kati na wahakikishe pia yanafanyika kwa muda na yanakamilika kwa wakati. Na yale ambayo ni ya muda mrefu wawe wana mpango wa kuyakamilisha pia kwa wakati, kwa sababu azma yetu tunataka kuendelea kuhakikisha Watanzania wanapata umeme wa uhakika.
Kwa hiyo kwa eneo letu hizi bajaji mnazoziona hapa zote ni za kata hizi 7. Kwa hiyo zimejikusanya kama tulivyoongea nao, tuliwaomba wakatuelewa, wakaelewa tunachokifanya kwamba kina mantiki.
Tumemsikia Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo ya kwamba matengenezo sasa yafanyike na ndani ya miezi 6 yakamilike.
Kwa hiyo kata zote zitapitiwa na kila kata itakuwa bajaji zake zina hizi stika. Kwa hiyo ile nia yetu ya kwamba tufike katika kila kata kwa kutumia bajaji itakuwa imefikiwa.
Sisi kama wizara na chini ya Mheshimiwa Waziri tunahakikisha kwamba tunawasimamia vizuri, tunafuatilia kila hatua kuhakikisha mashine ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho zinafanyiwa marekebisho na yanakamilika kwa wakati, kwa sababu ukiwa na mashine moja ambayo iko nje ya megawati 43 ni umeme mwingi sana, ambapo kama marekebisho yatakamilika kwa wakati kulingana na muda ambao wametuambia, basi tutahakikisha kwamba hali ya upatikanaji wa umeme itaendelea kuimarika.
Kwa majina naitwa Crispin Parakata, katibu mkuu wa madereva bajaji UMABABU. Kwanza tunaipongeza serikali kwa kutuletea hivi vipeperushi kwa ajili ya kubandika kwenye bajaji zetu ambavyo vinatuhimiza wananchi kudai risiti na wafanyabiashara kutoa risiti.
Kwa hiyo tumefika hapa na leo kwa bahati mbaya pia kituo cha Ubungo 1 kimezimika umeme kuanzia usiku mpaka sasa hivi, na mitambo ile 6 ambayo inatakiwa kuzalisha umeme kwa sasa hivi haizalishi, lakini wataalamu wako site wanahakikisha inawaka, na nimewaelekeza TANESCO kuhakikisha ndani ya masaa 2 kituo kile kinarudi katika uzalishaji, na kama hakitarudi kwenye uzalishaji watafute njia mbadala ya kuhakikisha ndani ya masaa 6 yajayo kituo hiki kinarudi kwenye uzalishaji ili hali ya upatikanaji wa umeme iweze kuimarika.
Kipekee pamoja na wanachama wenzangu, kwa sababu sisi tuko kwenye halaiki ya watu wengi, tunabeba watu wengi. Kwa hiyo watakapoendelea kuvisoma hivi vipeperushi kwenye bajaji zetu, naamini tunaenda kupeleka elimu nzuri kwa wananchi, watasoma na tutatoa sana elimu kwa abiria wetu kwa wanapokuwa wananunua wadai risiti wanapokuwa wananunua. Kwa katika hili tunaipongeza serikali na tuko pamoja na serikali bega kwa bega kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwa habari ya kudai risiti na kutoa risiti hususan kwa wafanyabiashara.
Nazalisha kati ya megawati 42 mpaka megawati 43. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sasa hivi kimepata hitilafu kuanzia usiku, hizo megawati ziko nje, lakini wataalamu wako site na wanahakikisha kwamba kwa kipindi cha masaa 2 ijayo hizo megawati zinarudishwa na uzalishaji unaendelea.
Kwa katika hili na wanachama wenzangu, madereva wenzangu, tunaipongeza sana serikali na tunaiunga mkono sana serikali.
Lakini nimewaagiza kama taratibu wanazotumia kwa ajili ya kuturudisha hazitakamilika, watafute njia mbadala kuhakikisha wanarudisha hicho kituo kwenye uzalishaji na umeme uweze kupatikana kwa wote.
Hivi hizi bajaji hizi ni za kata ya Mabwepande na hizi bajaji zina